Jumatatu atakuja, nitakupa namba yangu, asipokuja unipigie. Tunataka twende haraka haraka, haya mambo ndo maana Kisarawe haiendelei. Mheshimiwa Rais analeta huku pesa nyingi sana, na nyie wananchi, ninachowapenda muwe wawazi, msiogope. Mimi ndo DC, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya, usinichukulie poa. Homboza oye! Tunataka hapa ni papa. Shule zote mchakato upo wa kupelekewa umeme. Kwa sababu gani? Kama mnakumbuka nilivyoanza hapa nilisema na nikawaomba tusichezeshe watoto ngoma za unyago. Watu wakasema oh, DC kaja amezuia ngoma. Mimi mwenyewe napenda ngoma, si ndo maana nimemleta hapa Sholo Mwamba, huku si mambo ya singeli hivi. Nani asiyependa kucheza? Ila wale watoto wadogo wadogo hawa wengine wanacheza ngoma, wanacheza zaidi ya mama zetu. Watu wanawatamani, wanawabaka, na wengine wanawabaka ndugu zenu. Ukimpeleka mahakamani wanakwambia we unamshtaki ndugu yako, mnaleta migogoro ya family. Na mimi nilitangaza na niko serious, narudia, hakuna mtoto mdogo kuchezeshwa unyago. Ukiona jirani yako anamchezesha unyago, chukua pikipiki njoo kwa DC na kupe 50,000 kabisa. Nawaambia, ukimuona tu anachezesha, na nitawapa namba yangu leo, naambie DC, jirani yangu anamchezesha mtoto jirani ya mimi. Na unaona hawa jamaa walioko hapa, tunakuja pale kwako pale. I say, utapata shida. Narudia tena, aliyeleta mziki naondoka naye, yule kungu, yule bibi naondoka naye, yule ambaye amekuja sasa ndo mshauri naondoka naye, baba mwenye mtoto naondoka naye, mshauri wa unyago naondoka naye. Alafu sasa nakuja na wewe huku Central, huku Kisarawe huku, unapigwa kazi wiki nzima, unadeki vyoo na kufagia pale polisi. Kila OCD akitoka unadeki, kwa sababu mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Wewe unahatarisha maisha ya huyo mtoto aje kuwa omba omba. Na nyie ndugu zangu, mna baraka, mmepewa shule nyingi 150 hapa Kisarawe. Watoto wenu wasome wawasaidie. Mna shule nzuri za Pugu ya Minaki, wamesoma viongozi. Kwa nini nyie mwe daraja la kupitisha watu? Mheshimiwa Rais anawaletea pesa nyingi sana.